Karibu karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na kuletea mada inayosema wanawake wanaopendelea maumbile makubwa na faida zake. Well, mada hii imeletwa na mwanaume ambaye amejikuta na mwanamke ambaye anapendelea maumbile makubwa. Katika ulimwengu huu ambapo mwanamke uliye naye aishatembea, aishafanya mapenzi na wanaume wawili au watatu kabla yako, kuna vitu lazima atalinganisha, na kama akilinganisha akaona kwamba kuna utofauti, anapata huzuni. Sasa anaweza akakuvumilia kwa muda fulani, akiamini kwamba huenda kuna mabadiliko yatatokea aidha kwenye akili yake au wewe mwanaume utafanya mabadiliko. Inakuwa ni rahisi sana kwa huyu mwanamke kuchepuka. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanapendelea ingalau mara moja tu angekutana na mwanaume mwenye dudu kubwa, na hiyo imethibitishwa kutokana na wanaume ambao walikuwa wana madudu makubwa, alafu akawa na girlfriend. Yule girlfriend akaenda akawaambia marafiki zake, hey, Alex ana dudu kubwa kweli. Wale marafiki zake walianza kumwinda huyu mwanaume, watakwa wafanye naye mapenzi. Kaka mmoja katika tafiti ya mada hii, kabla sijakusomea kilio cha huyu kaka hapa, kaka mmoja akasema, yani nimeshainyonywa na wanawake wengi kwenye eneo ambalo tunapaki magari tunapoingia kwenye gym. Sasa nimeshanyonywa na wanawake wengi, maana kwenye gym, akienda kwenye gym wanafanya yale mazoezi, amevaa kabukta, lile dudu lake linaonekana limevimba pale kwenye nguo zake zile zinazobana za kufanyia mazoezi kwenye gym. Kwa hiyo wanawake wanamtamani. Anasema nimeshanyonya kweli, wanawake wengi washaninyonya pale tunapopakia magari pale. Kutoka usiku na giza, mwingine anataka alione ukubwa wake alishike, ananyonya kwanza ndio analishika vizuri vizuri. Sasa ngoja nikusomee kilio cha huyu kaka. Habari dokta, naomba kuuliza. Nimesikia shuhuda za watu waliofanikiwa kuongeza urefu na unene wa dudu toka kwenye akaunti yako ya Instagram, na nimeshawishika na mimi niipate, maana nimethibitisha kuwa mke wangu anapendelea maumbile makubwa wakati ya kwangu ni madogo. Nimethibitisha hilo kutokana na haya. Siku moja aliwahi kumsifia mpenzi wake wa zamani kuwa ana dudu analolipenda ambalo ni kubwa tena nene, ndio maana alizaa naye. La pili ni kwamba anapenda kuangalia video za wanaofanya mapenzi na hupendelea zile zenye wanaume wenye maumbile marefu na manene. Lingine, tukiwa tunaangalia mpira kwenye TV, mara nyingi atanishtua akisema, ona mchezaji huyu, bukta yake imetuna vizuri pale kwenye dudu lake, inaonekana na maumbile makubwa. Dokta, na hapendi kabisa kuangalia mpira wa wanawake. Dokta, naomba nifahamu gharama za hiyo dawa. Nikutumie pesa unipatie hiyo dawa, mimi niko Dar es Salaam. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa channel hii, nimeongea kwenye video moja juzi ya mwanaume ambaye alikuwa Kigoma, akaagizia dawa ya kuongeza ukubwa wa maumbile kutoka kwangu, nikamtumia kwa mabasi, akaipokea. Alipoona kwamba inachukua muda mrefu, akaona hii haitaniweza, akampa rafiki yake. Mke wake wakaachana, akaenda Dar es Salaam. Sasa ameenda Dar es Salaam kapata mwanamke mwingine. Sasa wakati wanaachana ndio mwanamke anamtamkia, anamwambia mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenye kidudu kidogo. Siwezi kuishi. Anasema nimeumia sana, yani mwanamke kanitukana vibaya sana. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanawake ambao wanapendelea madudu makubwa, lakini hawezi akakwambia waziwazi kama huyu alivyokuwa ameambiwa. Shida ni kwamba wanaume wengine wanajitambua kwamba wana maumbile madogo, lakini wanaogopa kutafuta solution. Kaka mmoja ambaye yuko Zanzibar alikuwa anatafuta solution akakosea, kapewa dawa ya kunywa, alafu mwili mzima ukavimba. Unapopata dawa ya kunywa maana yake inaingia kwenye damu kwanza, Sasa damu inazunguka mwili mzima. Kwa hiyo nilimuonea huruma sana. Aliniambia, daktari, nimepona, sikuathirika sana, lakini nilishtuka sana. Sasa kwa nini wanawake wanapendelea maumbile makubwa? La kwanza, mwanaume hapati kazi kubwa ya kufikisha mwanamke kileleni. Inakuwa ni rahisi kwa mwanamke kufika kileleni anapokutana na dudu kubwa, lakini liwe na nguvu. Kuna mengine makubwa lakini hayana nguvu. Nitakupa story yake muda si mrefu. No. Sasa linapokuwa kubwa, mwanamke lina uwezo mkubwa wa kugusa na kusugua kuta za uchi wa mwanamke kwa kiwango kikubwa. Kuta za uchi wa mwanamke zina miisho ya mishipa ya fahamu, kwa Kiingereza wanaita nerve endings au nerve receptors, yani vipokea hisia viko kwenye zile kuta. Kama vile kwenye ngozi huko kuna vipokea hisia, mtu akikufinya unaumia, maana kuna vipokea hisia. No. Sasa kuna vipokea hisia vinahusiana na utamu wa tendo la ndoa ambavyo viko kwenye kuta za uchi wa mwanamke. Sasa asipopata msuguano katika wakati wa tendo lile, hawezi akafika kileleni kwa urahisi. Sawa? Kwa hiyo mwanaume mwenye umbile dogo anahitaji bidii ya ziada ili afikishe kileleni. Sasa bahati mbaya wanaume wengi ni wavivu. Kwanza hawajui kwamba mwanamke ana maeneo 17. Kila mwanamke ana maeneo yasiyopungua 17 yenye miisho mingi ya mishipa fahamu katika ngozi zao mpaka kwenye maumbile yao yale ya siri. Sasa kila eneo lina ufundi wake. Sasa wanaume wengi hawajui jinsi ya kumwandaa mwanamke. Mwanamke anahitaji maandalizi yasiyopungua dakika 14.8 kutokana na tafiti za kisayansi. Sawa? Sasa hili linatisha sana. Kwa sababu gani? Pale ambapo unajitambua kwamba una maumbile madogo, alafu unasikia kwamba asilimia 67 ya wanawake waliomo kwenye mahusiano ya kimapenzi wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Asilimia sio chini ya 67, 67. Mwanamke mmoja akasemaje kwa Kiingereza? Sikiliza, kwa Kiingereza I won't even consider making love with a guy under 6 inches. I know what I want and it's not small one. Sasa hivi siwezi hata nikawaza kufanya mapenzi na mwanamke na mwanaume ambaye dudu lake lina urefu ambao uko chini ya inchi 6. Najua ninachokitaka na ninachokitaka sio kidogo, nataka dudu kubwa. Sasa unaweza kusema urefu standard ni wapi? Urefu standard inchi 6.5 hadi 7. Ikizidi 7 itachokonoa mpaka kwenye kizazi, ataumia. Inchi 6.5 hadi 7 ndio standard. Sasa ikiwa 6 ina afadhali, ndio maana huyu dada akasema inchi 6. Lakini kutokana na tafiti zinaonyesha kwamba ni inchi 6.5 hadi 7. Sasa unene ni inchi 5. Unene unapimaje? Dudu lako linapokuwa limesimama, unazungushia uzi au kamba, alafu urefu wa mzunguko ndio unene wa dudu lako. Sasa ikiwa nyembamba tena ndio tishio, nyingine zimepinda. Sasa hiyo inatisha sana. Lakini lingine ambalo lipo, faida ambayo ipo ya dudu kubwa refu ni kwamba halichomoki chomoki. Kuna mikao fulani inakuwa ni rahisi kuchomoka. Sasa hii inamboa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapata faida anapokuwa na mwanaume mwenye dudu kubwa, kwa sababu msuguano unaendelezwa bila uume kuchomoka nje. Sasa ukikutana unachomoka chomoka mara kwa mara, wanawake wengine wenye maumbile manene wanajambia ukeni. Ukichomoka hivi hewa inaingia, ukiingia hivi unasikia pff, jambo. Sasa hiyo wanawake wenye maumbile imewasaidia wanawake kadhaa ambao walikuwa na maumbile yaliyopanuka wakawa wanajambia ukeni, nikawatumia dawa ikawasaidia kuweza kubana. Kama huyu dada mmoja, yeye alifahamu kwamba maumbile yake yametanuka. Sasa nikampa dawa, lakini akaja akagundua kumbe katika mkao ule wa chuma mboga alikuwa na jamba kwa sababu huko alikuwa ametanuka. Ndio ananiambia, daktari, nilikuwa sijui kwamba hili tatizo, hii dawa itanisaidia, lakini nilikuwa najiambia ukeni wakati kwenye mkao wa chuma mboga. Sasa hiyo ukiwa unachomoka chomoka inaleta kero kwa mwanamke. Lakini lingine ambalo lipo, kuna kitu kinaitwa observer's effect. Yaani mtu anaye akiangalia kitu, yaani kwa kukiona tu, kwa kuangalia tu anaona raha. Dudu kubwa, anakiangalia tu anapata msisimko. Anapata msisimko maana yake tayari ameshaanza kupanda kileleni. Yaani kuliangalia tu, kama vile sisi wanaume, ukiona mwanamke mwenye makalio makubwa na mapaja marefu, hasa kama amevaa kimini, wow.
Unaangalia jamani, anafaidi mwenyewe yule mwanamke. Kwa vitu kama hivyo. Sawa. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Sawa. Sasa hii ni hali ambayo inapaswa iangaliwe. Sasa shida iliyopo kubwa sana, sawa, ni kwamba wanaume ambao wana maumbile madogo, hata kama wakiambiwa kama wana maumbile madogo, wanakataa kwamba ni kweli. Hata wakiambiwa kwamba wana maumbile yako madogo, sasa unanilinganisha na nani? Anaanza kuwa mkali. Unalinganisha na nani? Sasa wewe huyu mwanamke hujamkuta bikra, wewe unafikiria yeye ni kipofu? Hao wanaume waliotembea nao walitembea nao kama wasema ni kipofu haoni. Kwa ile ni jambo ambalo usipochukulia serious ndio katika ulimwengu huu ambapo watu wanaangalia picha hizi za watu wanaofanya mapenzi. Akikutana anaangalia kwenye picha zile, anaona mwanamke anayefanya na mwanaume mwenye dudu kubwa, anapiga makelele. Baby, baby. Anajua kwamba anapata raha, kumbe kwa dudu kubwa anapata raha. Mbona huyu anapiga makelele namna hii? Mbona mimi sijawahi piga makelele namna hii na mume wangu? Sasa akisikia kuna mwanaume mwenye dudu kubwa, atamtongoza kisanii. Kama kaka mmoja akasemaje? Mimi nikienda baa, sawa, navaa nguo za kubana. Wanawake wakiona hapa pamevimba, hapa mbele kwenye dudu pamevimba, wananinunulia pombe. Sema nanunuliwa pombe mara nyingi sana, nimenunuliwa pombe na wanawake. Hayo wananunulia pombe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Sawa, mwingine naye huyu mwanamke rafiki yake akamwambia, halo, Alex ana dudu kubwa kweli. Ana dudu kubwa kweli. Sasa naye akawa na wasiwasi, ni dudu kubwa likoje? Linakuwaje kwaje dudu kubwa? Akamwambia Alex, niambia una dudu kubwa kweli. Alex akamwambia, sasa unataka kuliona? Akasema, nipenda tu nilione tu, lakini usinitie. Akamwambia, lakini sasa twende kwenye gari. Tutaliona lakini tutalinyonya kidogo. Akaenda kwenye gari. Kale akaenda akalinyonya, akaliona, akalinyonya. Sasa bahati mbaya akaenda akamwambia rafiki zake. Rafiki zake sasa akaenda kumwambia mume wake. Mume wake akamkwida. Akamwambia nimesikia hivi bwana kweli? Akasema ndio nimenyonya lakini sikutiwa. Hiyo kesi ndefu. Kwa hiyo haya mambo yapo. Hapa nimeshaizungumzia ile mahali fulani kwenye video na video zaidi ya 2500 kwenye hii channel. Ni kwamba ni rahisi kwa mwanaume, sorry, kwa mwanaume mwenye dudu dogo kusalitiwa au kuachwa kuliko mwanaume mwenye dudu kubwa. Ni rahisi kwa mwanaume mwenye dudu dogo kusalitiwa kuliko yule mwenye dudu kubwa. Kwa sababu gani? Mwenye dudu kubwa na mwenye dudu kubwa mwanamke yuko tayari kulivumilia akiamini atalizoea kuliko kuvumilia dogo. Kaka mmoja yeye alikuwa ni mlinzi hawa watchmen wanaolinda majengo au biashara za watu. Sasa alinisikia nikisema kwenye redio kwamba ni rahisi kwa mwanamke kuvumilia dudu kubwa akiamini atalizoea kuliko kuvumilia mwanaume mwenye uume mdogo. Aliponisikia hivi, nikazungumza hapo hapo nikasema kwamba ninayo dawa ya kukuza dudu kuanzia urefu na unene, urefu ambao hauzidi inchi 3 na unene inchi 1, ongezeko ambalo linakudumu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapanga ongeza kiasi gani, lakini usitegemee zaidi ya inchi 3 urefu na unene inchi 1. Sababu inapokuwa unaiona, unapoona imefika pale ambapo unahitaji, unaacha kuitumia hiyo dawa. Kwa sababu kikuza ikizidi ya kupunguza sina, dawa ya kupunguza sina ukubwa sina. Kwa hiyo kama una dudu kubwa limepita kiasi nataka ya kupunguza hiyo dawa sina. Sasa huyu kaka akanifuata akaniambia, dokta, nimekusikiliza nikakuelewa. Mke wangu wa kwanza akaniacha. Sawa? Mke wangu wa kwanza akaniacha. Mke wangu wa pili nikamfumania mimi mwenyewe. Mke wangu wa tatu kafumaniwa na mjomba wangu. Sijamwacha mke wangu wa tatu. Lakini mimi mwenyewe nimeshaikuwa nachepuka. Pamoja na dudu dogo nimekuwa nachepuka, lakini washangaa mwanamke tu anakuacha bila sababu yoyote. Nilikuwa sielewi. Sasa nilikuwa sijui mwanamke tu anakuacha tu. Hamjagombana wala nini, anakuacha tu. Sasa nikajua kumbe nimekuwa naachwa kwa sababu ya dudu dogo. Najua ninalo. Sasa hiyo ni kesi moja. Kesi nyingine, huyu kaka kajijua ana dudu dogo, ni mrefu, handsome. Akajua ana dudu dogo. Kaniambiaje, dokta, nilijijua na dudu dogo nikaamua nioe bikra. Nikaoa bikra, nikampata. Lakini baada ya miaka 8 mwanamke kaniacha, na sababu kaniambia ni hilo dudu dogo halimtoshelezi. Hawezi kuendelea kunisaliti akiwa kwenye ndoa. Nafuu Akatafute mwanaume mwingine kuliko aendelee kunisaliti, kwa sababu ameshanisaliti, alikutana na dudu kubwa na linamfikisha kileleni kwa urahisi kuliko mimi nayehangaika. Na pia dawa ipo. Kwa wewe unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Hizi nakupa stories za kweli za kuja ofisini. Mwingine naye alikuwa anafanya kazi mgodini, hela anazo za kumwaga, lakini ana dudu dogo. Kanifuata ofisini na ni pande la mtu yani, kabla si kwa watu ambao wanafahamu uwanja wa Nyamagana hapa Mwanza, kabla sijahama pale kuingia kwenye jengo la Nyanza, ofisi ile ilikuwa ndogo kidogo. Sawa, huyu jamaa ni mrefu. Anambia dokta, hii siri anaijua tu mke wangu. Anaijua mke wangu. Wanawake wengine wananitongoza, wanawakataa na wakimbia. Inchi nne, alikuwa na inchi 4. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Jamaa akatafuta bikira, lakini bikira anasikiza story wanawake wanafika kileleni. Mbona mimi sifikagi kileleni? Ngoja nikamuonje Shabani, labda Shabani nasikia wanamsifiana dudu kubwa. Ngoja nikamuonje. Kaenda kuonja huko. Akakutana na Tango. Atakusahau. Kaka mmoja katika tafiti ya mada hii akasemaje? Akasema mwanamke akikutana na mwanaume mwenye dudu kubwa huwa hamsahau. Anaweza akazunguka huko lakini atarudi kwake. Atazunguka kwa wanaume wengine lakini atarudi kwake. Na ngoja nikupe story ambayo nilikwambia kwamba nitakuletea hiyo story. Huyu dada, mtu aliyekuwa amembikiri alikuwa na dudu kubwa. Anasema kwamba likiingia linakamua uchi wangu. Akasema likiingia linakamua uchi wangu. Akasema nikalipenda kweli. Lakini tukaja tukaachana kwa sababu ya alikuwa ananisaliti saliti sana. Tukaachana. Sasa tumeachana, nimezunguka kutafuta mwanaume mwenye dudu kubwa, nimepata shida sasa, sijapata mpaka sasa. Akasema hivi, naweza kwa mwezi naweza kutembea na wanaume sio chini ya 10. Lakini sijakutana na mwenye dudu kubwa kama lile. Nikamwambia simtafute yule ambaye uliachana naye. Karudi naye, akasema nilimtafuta, lakini sasa hivi kwa sababu ni mlevi sana, halina nguvu, ni kubwa lakini halina nguvu. Kwa hiyo sikaona sina sababu ya kuendelea naye, kama halina nguvu halina faida. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili pale ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana sana. Nakutakia heri katika mahusiano yako. Bye bye.